Wakati wa mgomo wa kitaifa maafisa kliniki nchini ukiingia siku yake ya 37, kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti zinazoshuhudia mgomo huo. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha maafisa wa kliniki Taita Taveta, Daktari Ali Mumbo, hawajarejea kazini na hawatarejea hadi pale serikali ya kaunti itawalipa fidia maafisa 8 walioachishwa kazi kinyume cha sheria mwaka 2021 na pia kuongezwa marupurupu ya mazingira magumu. Vilevile maafisa hao wameitaka serikali ya kaunti ya Taita Taveta kutimiza mkataba uliotiwa sahihi na magavana wote mwanzoni mwa mwaka huu, wakisema wako tayari kurejea kazini endapo matakwa yao yatatimizwa.
Tukimwangalia huyu clinical officer ashakuwa tayari exposed before hata tujue huyu mgonjwa ako na shida gani. Sasa kwenye ile CBA tumeomba serikali kwamba ile risk allowance ambayo wanatupatia ni kidogo sana, na walikubali. Baada ya ile mazungumzo walikubali na wakaweza kutupatia nyongeza ya ile risk allowance. Sasa imekuwa ni shida kubwa kwa kaunti zetu kuweza kuimplement ile CBA, especially hapa Taita Taveta County. Sisi hatuna shida na hii serikali. Shida yetu ni yale matakwa yetu ili yaweze kutekelezwa.
Wapea timelines, lakini bado hawajatekeleza hayo. Kwa hivyo without promotions, na si watu members wetu wengi wamebaki katika hizo promotions, but we demand those promotions before we go back to work. Number two, the unpaid salaries for those 8 clinical officers. Until they pay those salaries, we will still be on strike.
Kwa sababu sisi hatuna mambo mengi, ni kitu walikuwa wameagree, wamekubaliana, bado tu kuimplement. Wakiimplement hata kesho sisi tunafanya nini? Tunarudi kazini. Wale ambao hawajakuwa promoted, wapromotiwe. Tumesema kwa kuna mambo ya kitaifa na kuna mambo mengine ambayo ni ya county. Sasa kama kuna wale watu wetu ambao wamebaki wataka promotion zao wapewe, and then tutafanya nini? Tutarudi kazi.